Hivyo Swaumu, hujachukua langu kwenye kabati wewe?
Nimeanza lini hiyo tabia ya wizi?
Sasa hela yetu imeenda wapi jamani? Unajua mimi nimehangaika nimetafuta kwenye madro, lakini kumbukumbu zangu najua nilikajua kabati. Kila nikitafuta sioni.
Ilikuwa shilingi ngapi?
80,000 mdogo wangu. Kwa hali ngumu mimi naitolea wapi? Afu hela yenyewe afadhali ingekuwa ya kwangu, sio ya kwako. Kuna mtu tu kanipa nimpe mtu. Ila mimi najua Musa tu ndo alochukua, hamna mwingine. Yaani si kwa nini ananifanyia hivyo mwanaume?
Dada, hivi nikwambie kitu. Unajua tabia ya shemeji kila siku inazidi kubadilika. Labda tu nikwambie, shemeji ana mwanamke tena mtaa huu.
Mkoma wewe. Wewe kwa nini nikimtaja shemeji yako lazima ulete sababu zako? Una matatizo gani wewe? Mimi kila siku nakusema nini kuhusu tabia hiyo? Kila siku nakwambia usiniingilie mimi ndoa yangu. Kwa nini unapenda kunifuatilia mdogo wangu? Eh? Mimi tabia ya ombea ombea siipendi. Na kila siku nakukataza tabia hii. Kwa nini unamchukia shemeji yako? Si anakusomesha wewe? Eh? Tena ulivyokuwa wa ajabu. Umbea umekujaa, lakini akili ya kujiongeza kusema uchukue ungo ili upete huo mchele hauna, umechukua sahani. Hebu kaniletege mimi ungo na sufuria ndiye nipete hapa. Unakaa masaa 7 unachagua mchele tu.
Dada, lakini nakwambia unanibishia, ipo siku utakuja kujuta.
Umbea tu.
Nilikuwa naomba tupumzike
Anikatia simu.
Nikikwambia kitu changu unaweza kunisikiliza. Okay, basi nataka hivi kidogo tu, nikipata tu nalala.
kidogo hicho
Mpokelee huyu mtu simu kwanza. Okay.
nataka kidogo tu.
Hivi nikuonyeshe kitu. Ngoja kwanza.
Mkorofi. Nisingewacha.
Hebu naomba hebu leta.
Lakini
Acha.
Yes, hello.
Hello?
Wewe ni nani unaipokea simu sio kwa yako? Wakati mimi nampigia Kakole.
Mimi ni mume wake ndio.
Oho. Namtaka mwenye simu.
Eh?
Nimesema namtaka mwenye simu, haunisikii?
Ongea naye.
alo.
Wewe Kakole.
Balo, tulisema alo?
Kakole?
Ukishamaliza kuzungumza naye nieleze wewe ni nani? Ehe. Ni nani?
Huyo anaitwa Balo.
Balo ni nani?
Nimpiga picha tu.
Kwa hiyo umempa kibali ya kupigia simu muda na wakati wote, si ndio? Eh? Hata wakati uko na mimi mpenzi wako bado yeye atapiga simu, si ndio?
Sijamwambia
Ni akili yake ambayo imempa mamlaka hayo. Yeye ni chizi huyo?
lakini.
Tafadhali naomba niambie Balo ni nani?
Balo nimpiga picha tu.
Mpiga picha mpaka saa 8 ya usiku, saa 9 sasa hivi inaelekea, anataka kukupigia wewe simu.
Msikize.
Nisikilize Kakole, kabla sijakuonyesha uso wangu halisi, niambie Balo ni nani? Unajua ameniambia nini wakati nimepokea simu?
Hapana, hapana.
Niambie Balo ni nani?
Mimi sina maelezo mengine zaidi ya haya.
Ni bwana yako.
Hapana.
Ni bwana yako.
Hapana.
Kwa nini nakupigia simu usiku?
Mimi sijui kwa sababu gani kanipigia simu, lakini mimi tulizungumziana kuhusiana na picha tu.
Okay. Let. Tunasema mpiga picha. Let.
Oye, vipi? Mbona mimi nagonga sana alafu unachelewa kufungua? Kwa hiyo dadako yupo? Upuuzi sasa. Mimi nagonga nataka mpaka nije ni chanjo chanjo hapo. Oya, vipi? Wewe kuna gani huko? Mimi nagonga muda wote nagonga wewe huko hapo vipi? Sikia mimi simu zote zinazopiga hizo nimesikia hujasikia nini? Ama mwingine wewe mkalia kuja kuuana.
Yaani kwenye maisha yangu nimeishi kwingi na nimeona mengi, ila wewe mwanamke ni wa kipekee sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia rafiki yangu kwamba wewe hutaolewa tena.
Mimi labda tu nimpate mwanamume ambaye nitakaa naye, tena nitakaa naye kama rafiki. Si unanijua, sihitaji kabisa mtu akuniumiza kichwa changu. Sina huo muda.
Kabla haujaolewa kuna mafunzo yote ya ndoa labda ushawahi kupitia?
Ah, Tatu bwana, basi umeshaanza hivyo. Mafunzo gani? Hamna chochote zaidi ya kumridhisha tu mwanamume kitandani basi. Hakuna, yani hakuna jipya.
Hicho ndio kitu ambacho sisi tumekalili. Unajua rafiki yangu, mimi nimejifunza kitu kupitia maisha haya ya ndoa. Asilimia kubwa sana sisi wanawake hadi wanaume pia, pindi tunapotaka kuoana wala hatupati, yani hatupati mafunzo ya ndoa, na ndio maana huwa tunakuwa tunafeli. Binafsi mimi nimefunzwa na nikafundika. Unajua unachotakiwa ufanye, mwanaume wako umjue mapungufu yake. Unatakiwa pia ucheze naye. Kama akiwa na furaha, uhakikishia furaha yake inazidi. Na pindi anapokuwa na huzuni, basi yani uhakikisha unaibadilisha ile huzuni yake na kuwa katika furaha. Na kuhusu habari ya kitandani, wanaume wote duniani akili yao yote ipo katika kitanda. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe, akili yako, mawazo yako, huruma yako iwe tu kwa mume wako ili kujenga ndoa yako.
Nilijua tu umezunguka umerudi pale pale. Sasa kuhusu masuala ya kitandani, si ndio yale yale? Sijui huruma, maneno, si ndio yale yale? Na kuhusu huo muda, mimi sina kabisa muda wa kukaa eti muda wangu wote ni upoteze kwa ajili ya mwanamume. Huo muda mimi sina. Na unanijua Tatu vizuri tu. Ha? Yaani si nitakosa hata muda wa kupendeza.
Kwa nataka kumpendezesha nani labda kwa mfano?
Kwani kupendeza lazima umpendeze mtu? La, kupendeza ukipita mtaani kila mtu kidole kwako. Yule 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 kapita. Nani mke wa fulani kapita. Ndio hiyo bwana.
Anita, iko ndio kitu ambacho sisi wanawake wengi sana huwa tunakuwa tunakosea. Yaani mwanamke unatakiwa upendeze kwa sababu ya mume wako. Wanaume anapenda mwanamke kumuona mke wake yupo katika, yani hawi smart. Mwanaume anapenda kitu kizuri, anapenda chakula kizuri, anapenda kufarijiwa pindi anapokuwa na mawazo. Wanawake sana sisi tunafeli kwa sababu tumekosa subira na uvumilivu. Nimefundishwa uvumilivu, subira, ila kuna kitu ambacho nimefunzwa Mungu wangu alikisahau, mume wangu ndo kaja kunifundisha. Asikwambie mtu, katika hii dunia hakuna mwanaume yoyote duniani ambaye anaweza kuridhia mwanamke mmoja hata siku.
Yaani wewe ndio maana watu wote hapa mtaani wanakushangaa. Kwa sababu yani wewe ni wa tofauti. Ina maana upo tayari kumuona mwanamume wako eti anaenda huku kwa wanawake wengine eti kwa sababu nimefunzwa uvumilivu. Wewe ni mtu aina gani? Mimi siwezi tena, ikiwezekana naanzisha ugomvi na wewe mwanamume namwacha.
Sasa unafikiri utawacha wanaume wangapi? Unaweza ukasema huyu ana tatizo hili, unaachana na huyu, unaenda kuwa na huyu, unakutana na tatizo zaidi ya la huyu. Si mimi leo hii Musa wangu mnamuona sio na mapungufu mengi. Leo sawa, naachana naye, mmenishauri mimi nimeelewa ushauri wenu, naachana na mume wangu. Nikienda kumpata mwanaume anakuwa zaidi ya huyu. Sasa nitaachika mara ngapi?
Mimi nahisi leo hapa tumekuja kubishana. Tena tumekuja kubishana kabisa. Wewe yani tusisumbuane. Wewe baki na uvumilivu wako, mimi nibaki na usumbufu wangu.
Mwanamke mbishi sijapata kuona.
Ah, mimi sina uvumilivu kama wako.
Hatari ya kiamu. Itabidi nianze kutafuta chake na pia nianze kukufundisha. Yaani wewe habari za ndoa nikufundishie mimi na utanioa.
Hebu niache bwana.
Utaelewa. Mimi si ndo nakwambia.
Haya.
Mdangaji huyo anaenda kudanga sasa.
Ndo kazi yangu tena.
Huoni aibu? Huoni hata aibu ndio muda wangu naenda kudanga.
Sasa nione aibu nimekuja kwako kuomba. Mpaka unione aibu, naona aibu nini sasa?
Yaani kweli wewe ajabu hapo sasa nikwambie, nakufananisha na kuku. Maana kuku akipiga hatua moja mbele tatu anadanga.
Tena sikia wewe nikwambie, acha kutembea na waume za watu. Upo?
Kwa hiyo mume wa mtu mdangaji anachagua.
Sasa wenzako hawadangii huku, wenzako wanadangia magorofani, wewe huku unakodanga huo ni ushamba. Afu isitoshe shemeji yangu hawezi kuwa na mtu kama kakustili. Mimi nilikuwa nashangaa huko nyumbani, dadangu nyumbani hakukai. Varangati nikajua jitu la maana, kumbe wewe kidampa.
Kwanza yaani umeona? Jitu chenyewe.
Maskini ya Mungu. Kwenu huko wote wakai. Kisa kidampa, kamuulize shemeji yako. Kidampa kile kinakupa nini?
Unampa nini bibi wewe? Una nini cha kumpa mtu mzima ovyo kama wewe?
Ndio tukuulize, cha ajabu kikwapi?
Una nini cha kumpa? Una nini?
Cha ajabu kipo.
Ah.
Kikwapi? Cha ajabu kipo. Kuna cha ajabu gani wewe?
Kipo.
Kumpikia dadangu kwa lolote. Mtu mwenye tunafanana rangi, dada chupa, Nani anataka rangi zilizo expire hizo? Kama mmwaga tindikali. Leo mtazame.
Namshukuru Mungu mimi kwa ajabu, lakini shemeji yako ndo nishamuoa.
Bora unyamaze. Maana yani unachotaka kukiendeleza sasa hivi tutakuchafulia hapa. Sasa hivi.
Karibuni.
Wewe.
Nini?
Wewe.
Nini?
Tena bora ukae.
Wewe.
Wewe.
Aha. Wewe naona dada yako hujamuuli. Unakoenda ni wapi?
Uanguke ndo uvimbe shavu kavu kama unaumwa jino.
Dada wewe leo tu nimedondoka.
Ah, ila hapa umi uongo. Pangekuwa panauma saizi hapa napiga kelele na ninavyokujua unavyopenda kudeka.
Panauma.
Panauma. Kwani mimi sikujui wewe? Ukiumwa kidogo unavyopenda kulialia ovyo. Panado meza lakini.
Ah.
Eh, mume wangu.
Hivi wewe ni nani katika nyumba? Kwa nini unanifanya mimi nakosa amani kwa sababu yako wewe? Nakosa furaha, nakosa kufanya mambo yangu kwa sababu yako wewe. Wewe ni nani? Ongea na mdogo wako. Nisije nikaja kufanya jambo nikachukiwa na familia yenu. Alafu najiuliza, kwa nini unikosesha amani? Nakosa kufanya mambo yangu kwa sababu ya wewe mtu mmoja. Wewe una faida gani katika nyumba? Ha? Sikiliza. Sihitaji mtu alizaini kwenye nyumba yangu. Sikuhitaji. Imeeleweka?
Umemfanyia shemeji yako na nini kinaendelea?
Mimi mwenyewe nashangaa sijamfanya chochote.
Kwenda kuniambia chizi shemeji yako aje asimame hapa aanze kukubwatukia bila sababu. Mume wangu siku hizi ameanza tabia za kuchukia watu.
Sasa dada, mbona unang'ang'ania? Nimekwambia sijafanya chochote, ongea vizuri na mume wako.
Hivi Swaumu, kwa nini mimi kila siku nakwambia jambo moja? Ina maana ana tatizo gani? Wewe Swaumu. Mama, mimi naona ugumu wa ndoa yangu hata mdogo wangu Swaumu anachangia. Kwa hiyo mimi naona ni bora tu arudi nyumbani kwa sababu akiendelea kukaa hapa atazidi kugombana bure.
Kwa lipi hilo?
Swaumu hasikii, kila nitakachomwambia yeye anielewi. Namwambia sana mimi usipende sana kufuatilia ndoa yangu anielewi. Sasa imefika kipindi sio hata kakwazana nini na shemeji yake. Jana mume wangu anarudi kazini akaanza kubwata. Sasa sijui na mpaka sasa hivi sielewi kitu chochote kinachoendelea.
Ulikaa ukamuuliza mdogo wako?
Ndio nilimuuliza lakini hajanijibu kitu chochote kile.
We Saumu, kuna nini tena?
Mama, hamna chochote, sisi tuko sawa.
Mpo sawa ya vipi? Ndio shemeji yako unaokwazana naye, lipi lilokuwa kubwa mpaka unasema mimi niko sawa tu?
Mama,
Uko sawa nini? Itakuwa jumlisha.
nilikuwa naomba niwe mweusi kwa hiyo. Shemeji amheshimu dada hata kidogo. Na isitoshe nashuhudia kabisa ndoa ya dada inavyoteketea. Shemeji ana mwanamke tena mtaa huu. Kuna siku pesa zilipotea humu ndani. Nimeshuhudia shemeji anampatia yule msichana. Mimi kwa hasira nikamfuata, ndio tulipopigana akaniumiza hapa. Hata mimi inaniuma nione ndugu yangu anateseka kwa sababu ya mpuuzi tu.
Umelisikia hilo eh? Tizama alivyovimba mdogo wako, hataki kukwambia kuharibia mapenzi yako eh? Na wewe Saumu hukuambiwa ufatilizie mapenzi ya watu, utakuja kuiharibu ndoa ya dada yako. Wewe ndio utakuwa sababu, udugu utakuja uvunjike. Umeona eh? Ndoa ya watu uivunje. We sasa unageuka huko nyumbani kwao, kwenu mwanasheria ndio uliolifata. Umefata kaza, ukufata kaza wakiza. Wewe umefata pale kusoma, ukufata maswala ya watu. Dada yako amekuruka. Alikuuliza hapo ulivyoumia, umeumia na nini?
Nimemuuliza mama na hajanijibu kitu chochote. Alafu mama, kumbe Swaumu anajua aliochukua pesa zangu, kwa nini mimi hakuniambia? Kwa nini hakuniambia leo hii mpaka tena eti anasema sio mpuuzi mmoja anamsema hata anamtukana tena hadi mume wangu. Wakati alikuwa anajua kweli, si bora angekuja kuniambia.
He, mumeo anaonekana mpuuzi kwa hayo aliyoyatenda, lakini ilikuwa siri yake. Huko nyumbani hakukwambia, kabakia peke yake. Lakini wewe sasa Kwa kuwa una mapenzi makubwa na mume wako, kama una mdogo wako hafai. Umeona eh? Mwanangu Saumu, penzi la mtu usiliingilie. Ukiingilia penzi la mtu utawachisha watu wenyewe na mapenzi yao. Mwache hata mtie kisu, anakufa nzi juu ya kufa juu ya kidonda, haijakuwa hasara, ni mahali pake. Na yeye akifa ni mahali pake, limeteremka penzi limefanya. Wewe unasoma usome, mnakula hamli, kaichukua pesa na mipango mingine. Mambo ya Ngoso mwanangu, mwachie Ngoso mwenyewe, usije ukachukua mapenzi yao. Leo dada yako anakuona mbaya, ataka pale utoke, na mimi ananiona hali yangu. Nategemea yote watoto wangu, uko kule unasomeshwa, unalipiwa ada, mi nafurahi. Kaka zenu si mnawaona eh? Na sithubutu kuingilia penzi la mtu mimi. Ukiingilia penzi umeutafuta moto wake katika kiwanja. Mwanangu, ukiambiwa usikie, mzigo wa mavi hauchukuliki, unishinda hata mie. Upo unayajua dunia haya mwanangu. Leo dadako umemgombelezea, umekuwa wewe mwanasheria, umekuwa wewe mwanasiasa, wewe ndio umekuwa polisi, OCD, unapigana huko, umekuwa mwenye utondimbo, mpaka unataka kung'olewa meno kwa ajili yake. Atange kung'oa meno, ingekuwa shauri hilo bibi, wala mimi singekuhasi. Ulijue hilo. Mwenzio huyu kanemewa katika mapenzi, ataka utoke kwake, abakie na mumeo apate kustarehe, apate kupigwa na yeye, kila kitu atendewe.
Mama, maneno gani hao?
Mapenzi maua mwanangu, popote uchanua wewe. Hali
Mimi ndo nasema sawa, yeye hata kama anaendelea kukaa hapa, mambo ya kunifuatilia mimi sitaki, nilishasema.
atakaa hapo hapo, hana pa kwingine pa kwenda. Mlimchukulia nini?
Karibu.
Hi baby.
Hapo hapo. Mbona unataka kuingia kwa vishindo kama vile kwako?
Temba, kwa nini unanistopisha hivyo?
Nisikustopishe wewe nani? Katika nyumba yangu wewe nani? Ulinichangia tofali? Umechangia bati?
Hebu acha utani bwana.
Utani, nisikilize. Ongea ambacho kimekuleta. Masuala ya mahusiano mimi na wewe tulishakuwa tumemaliza. Una shida ya nini?
Hebu acha utani.
Nisikilize. Kakole, tena mimi sio mwanaume wa kuchezea kama ulizoea vijanaume vyako huko huko. Mimi sio mwanaume wa sport sport, sawa eh?
Lakini Temba, mimi ni binadamu.
Binadamu nilijua utarudi. Ni kawaida ya kunguru yoyote yule akishatolewa mbawa basi hushuka thamani na ubeba hadhi ya kuku, kwa sababu kuruka anakuwa hawezi. Sasa ole wako, hii nyumba iwe mara yako ya mwanzo na mwisho. Endapo siku nyingine utakanyaga hapa, basi nitakunywa damu yako.
Temba, Temba. Temba, Temba. We Temba.
Tena kuja hapa nyumbani kwangu hiyo mara yako ya mwanzo na mwisho, sawa? Nyinyi wanawake wadangaji ndio mnafanya hata waungwana waonekane malaya. Katafute kadange mbele huko.
Temba, Temba nisikilize basi mwenzi.
Pumbavu. Kwenda.
Temba.